Mwili wa Magufuli ulifikishwa kwa ndege leo asubuhi na kupitishwa katika barabara za Zanzibar kuelekea katika uwanja wa michezo wa Amani. Wakazi walijitokeza kwa wingi kushuhudia mwili wa Magufuli, ila ulinzi nao pia uliimarishwa. Baadhi ya waliofika uwanjani Amani walishindwa kujizuia walipouona mwili wa aliyekuwa rais wao pasi na uhai. Viongozi mbalimbali walifika uwanjani humo akiwemo Waziri Mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa ambaye ni mwenyekiti wa kuratibu shughuli za mazishi. Rais wa Zanzibar Hussein Ali Mwinyi alimsifia Magufuli kuhusiana na uongozi wake.
Tumempoteza mwana mapinduzi mahiri wa karne ya sasa. Alikuwa kiongozi mwenye uwezo na kipaji cha aina yake. Kiongozi kama yeye ni nadra sana kupatikana.
Watoto wadogo, watu wenye umri wa kati, watu wazima, lakini wakina mama, vijana, wafanyabiashara ndogo ndogo, boda boda, na wao wameusindikiza mwili huu kutoka airport kuja hapa. Hakika kiongozi wetu huyu anaondoka, tulikuwa tunatamani, lakini kwa sababu ni ya mapenzi ya Mwenyezi Mungu, basi tuendelee kumwombea kila laheri.
Licha ya hofu ya maambukizi ya korona, Zanzibar kama ilivyokuwa Tanzania bara ilionekana kutotilia maanani uzito wa swala la maambukizi, huku wachache tu wakionekana kujilinda na maambukizi kwa kuvalia barakoa.
Na mimi ninajua mtanikumbuka kwa mazuri, si kwa mabaya.
Mwili wa Magufuli leo utakuwepo Ikulu ya Zanzibar kabla ya kusafirishwa keshoe hadi Mwanza kabla ya kupelekwa nyumbani kwa mkewe hatimaye muji wa Serengeti Mara, Geita, Katoro, Bwanga hadi Chato ambapo mazishi yake yatafanyika Ijumaa tarehe 26. Mombi wa Mbogo, K24, saa 1.